Biko Boost. Sasa.
Kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Kama ambavyo tunafahamu, hizi ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikikutana mara kwa mara katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wamekuwa na historia ya kumfunga Al Ahly, lakini sio historia ya kumuondosha Al Ahly katika michuano hiyo, na mara kadhaa wamekuwa wakikutana kwenye hatua ya group stage na sio kwenye hatua labda za robo finali, semi final au hatua ya mtoano. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza ambao wanakwenda kukutana kwenye hatua ya robo finali. Anazungumza zaidi Ahmed Ally, yeye ni meneja habari na mawasiliano kwa upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akitamba kwamba kuelekea katika hiyo mechi watakwenda kuwasumbua Al Ahly kutoka nchini Misri.
Tunamkaribisha tena nyumbani Tanzania. Bahati nzuri ni kwamba anaifahamu vema ardhi ya Tanzania, anafahamu uchungu wa kucheza Benjamin Mkapa, ameshapasuka mara mbili pale, Meddie Kagere, Jose Luis Miquissone. Kilichobadilika kwa Simba ni kuondoka tu kwa Meddie Kagere, lakini makali ya Simba yako pale pale. Al Ahly tunamkaribisha, na ndio raha. Ukitaka kuwa mbabe wa jela lazima umpige bwana jela. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunaahidi ya kwamba tutahangaika naye, na hii ni michuano ya wakubwa. Kama ukiona kwenye matangazo ya bia wanasema hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo Super League hairuhusiwi kwa watoto wadogo. Super League ni kwa ajili ya wakubwa pekee, na wakubwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna hofu, hatuna wasiwasi wala hatuna uoga.
Hizo ni tambo za Ahmed Ally kuelekea katika mechi yao dhidi ya kikosi cha Al Ahly kutoka katika nchi ya Misri, michuano mikubwa kabisa barani Afrika kwa mara ya kwanza, historia yake ikiwa inakwenda kuandikwa. Leo nilikuwa nafuatilia kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na kauli kutoka kwa Ahmed Ally nyingine tena, akiandika kwamba mambo ya wakubwa hayo. Alifanya mahojiano na moja kati ya kituo cha television katika nchi ya Misri, na hususan kipindi kikubwa tu mashuhuri kutoka nchini Misri, On the Sports, na alizungumza kuhusiana na kuelekea kwenye michuano hiyo na hususan ratiba ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Mwenyewe anasema alimwaga ung'eng'e wa kutosha sana, ile English kutoka Scotland aliimwaga bwana Ahmed Ally. Sasa zaidi tumsikilize, lakini ilikuwa inatafsiriwa pia na Kiarabu kutokana na wingi wa mashabiki waliopo katika nchi ya Misri. Hizo ni tambo tu kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly.
Yeah, first of all, we as a Simba Sports Club, we are very happy and very pleased to get this chance to participate in this new tournament, AFL.
أولا نحن كنادي سيمبا نحن سعداء جدا وبالاشتراك في هذه البطولة الجديدة الدوري الإفريقي لكرة القدم.
It's very lucky to be part of it. Of course, it's a new competitions and it's only 80 teams in Africa.
سعداء بأن نكون جزء من هذه البطولة، هي منافسة جديدة، فقط 8 فرق من إفريقيا، إذا نحن من ضمن أفضل 8 فرق في إفريقيا، إذا نحن من الأفضل في إفريقيا،
So we are among the 80 teams in Africa. That means we are among of the 8 best teams in Africa. So as a Simba Sports Club, this is very, very, very prestigious for us.
وكنادي سيمبا هذا الشيء يجعلنا فخورين جدا جدا
And we are very happy in this competition. And we are very, very happy for these competitions against Al Ahly.
وسعداء بوجودنا في هذه المنافسة، وسعادتنا أيضا زادت بأننا سنواجه الأهلي.
It's a very big game.
Bana, hizo ni tambo tu nje ya uwanja kabla ya mechi yenyewe Simba dhidi ya kikosi cha Ahly. Simba wanaonekana kuwa tayari zaidi kuelekea katika hiyo mechi, ile hali kama ambavyo tunafahamu, wale wababe kutoka Misri wale wanaitaka sana hii mechi kutokana na historia ya kuto kufanya vizuri wanapocheza dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii imekaaje kaaje kwa namna ambavyo tunaitathmini mechi itakavyokwenda kuwa?
Kwanza kuna kitu Sizi ya Ahmed amezungumza hapo kuhusiana na michuano ya CAF Football League. Amesema kwamba ni michuano ambayo inachezwa na timu kubwa, hairuhusiwi kuchezwa na vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18, lakini amesahau kuitaja kauli mbiu moja ambayo hayo makampuni ya uuzaji wa vinywaji huwa yanayoweka pia katika biashara zao ya kwamba lazima unywe kistaarabu. Kwa hiyo hata hii michuano ya CAF Football League lazima pia ucheze kistaarabu, kwa sababu waliopo pale ni Giants na ni rahisi sana kwa Simba Sports Club kuamini kwamba anakwenda kumfunga Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini inaweza ikachukua zaidi ya majuma matatu, manne, matano kumwaminisha shabiki yoyote yule duniani ama Afrika kwa ujumla kwamba Simba anakwenda kupata matokeo nchini Egypt pale. So, kwa hiyo Ni rahisi kwa Simba kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini sio ya urahisi wa namna hiyo ambavyo kama watu ambavyo wanaamini inaweza ikawa, kwa sababu tu Simba alishawahi kumfunga Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa mara mbili. Haya ni mashindano mengine yana taswira nyingine kabisa, na ukiangalia hata krimu ya timu zilizopo katika hizi timu nane zilizopo, unajaribu kuangalia ni heavyweights kweli kweli wa Afrika. Kwa hiyo ili mradi Simba aweze kujitengenezea mazingira ya kwenda kucheza hatua ya nusu fainali, cha kwanza ni kuhakikisha hiki ambacho kinazungumzwa kwamba ana uwezo wa kushinda nyumbani kiwe ni cha kweli, kikathibiti katika uwanja wa Benjamin William Mkapa huu hapo mwezi wa 10, kushinda nyumbani, kitu ambacho kitawaongezea confidence. Lakini kushinda nyumbani tu haitakufanya wewe uendelee hatua inayofuata, kwa maana ya nusu fainali. Unatakiwa pia uende ukacheze kwa nidhamu ya hali ya juu nchini Egypt, jijini Cairo kule ambapo tunajua sio sehemu salama kabisa, na amechapika.
Ndio, na Simba mara zote ambazo wamekwenda kule hajawahi kuondoka na ushindi.
Exactly. Na mimi kitu ambacho nakiona kinawezekana kutokea kwa Simba ni kwenda kupunguza idadi ya magoli jijini Cairo. Kwa sababu mara ya mwisho utakumbuka Simba alivyocheza na Al Ahly, game iliisha kwa mabao, ilikuwa ni 1-0.
Yeah.
1-0 na Simba
Lakini kipindi hicho ilikuwa hakuna cha kupoteza hapo.
exactly, ilikuwa kwenye hatua ya makundi na ameshafuzu, yes.
Ahly ameshaenda.
Na kwa mantiki hiyo ni kwamba kama Simba akitengeneza mazingira ya kuwa defensively solid kule jijini Cairo nchini Egypt, inawezekana it's whether apunguze idadi ya mabao ama aende Misri kupata suluhu. Advantage ambayo anaipata ni kwamba anacheza na Al Ahly katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ana experience ya kutosha katika mashindano ya kimataifa ambayo amecheza kuhusiana na idadi ya mabao katika mechi, kwa sababu anafahamu napopata advantage ya kuanza kucheza nyumbani lazima nitengeneze ile widening gap. Napopata labda nafasi ya kumfunga Al Ahly nifunge mabao kuanzia 3 kwenda juu. Lakini imetokea Simba leo hii, let's say ameshinda goli 1-0, atakuwa na mlima mrefu sana wa kupanda katika mechi ya marudiano dhidi ya Al Ahly kule nchini Egypt. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba Simba cha kwanza anachotakiwa kukifanya ni kushinda Tanzania, na ikiwezekana ashinde kwa margin kubwa. Lakini kitu cha pili, ili mradi aweze kwenda kufuzu katika hatua inayofuata, ni kuenda kupunguza idadi ya magoli jijini Cairo.
Lakini tunavyowazungumzia Simba ambao tunawataja kwamba wameondosha Ahly, wamepata matokeo ya ushindi dhidi ya Ahly, sio hawa ambao wako hivi sasa.
Ni krimu mpya tofauti kabisa.
Tofauti kabisa na Simba, manake hata aina ya wachezaji wao pia imebadilika kutoka ile na hii ambayo sasa hivi ya mwalimu Robertinho.
Yeah.
Sasa wanakwenda kucheza na hii Ahly ambayo kimsingi wanakuja Tanzania na wenyewe wako tofauti vile vile.
Ni kweli.
Kuna mabadiliko makubwa ya wachezaji wao ambao watakao kwenda kuvaana na wekundu wa Msimbazi Simba. Maanake hapa tunazungumza timu ambazo zinakwenda kucheza pengine zina falsafa tofauti na ilivyokuwa pale awali. Simba waliokuwa unacheza uwanja wa Benjamin Mkapa na unaamini kabisa na kauli mbiu za kutisha kwelikweli wanakwenda kuzifanyia kazi. Ni Simba tofauti kabisa ambayo safari hii inakwenda kucheza na Ahly.
Yeah. Na Ahly.
Hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na biko, unapata boost. Cheza.